Wafanyakazi wanne wa kampuni ya kubeba makontena ya Khimji wamejeruhiwa kwa kupigwa na shoti ya umeme baada ya winchi ya gari iliyokuwa imebeba kontena kugusa nyaya za umeme. Tukio hilo limetokea katika mtaa wa Kirumba ambapo lilikuwa likiendeshwa zoezi la kubomoa vibanda vya wamachinga wanaosemekana kuvamia eneo la mtu binafsi. Shuhuda wa tukio hilo Imani Jafet amesema winchi hiyo ilikuwa imebeba kontena na mmoja wa wamachinga alikuwa akilihamisha sehemu nyingine, ndipo winchi hiyo ilipogusa waya wa umeme na kufanya gari lote litoe cheche za moto.
Naitwa Imani Jafet. Tuko hapa katika eneo la tukio, lakini tuliamka hapa asubuhi kuwepo na tatizo la ubomoaji wa vibanda vya wajasiriamali ambayo inaonekana kwamba tupo katika eneo la mtu binafsi, na hili zoezi limeanza majira ya asubuhi na limeendelea kuendelea na kubomolewa hapa hivyo vibanda. Lakini baadaye kilichotokea hapa wakati zoezi linaendelea, watu wakiwa wanatafuta jinsi gani ya kuweza kupeleka vibanda vyao sehemu nyingine kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za hapa na pale. Kilichotokea pale, kuna dada mmoja ambaye alikuwa anahamisha kontena lake kwa ajili ya kwenda kuweka sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea shughuli zake. Kulikuwa na vijana ambao wanafanya kazi kwenye gari la kubeba makontena kwa maana ya Khimji. Walipokuwa wanashusha lile kontena, sasa kuna lile gari ambayo inashusha makontena, kuna waya ambazo ni za umeme ziko juu. Sasa wakati lile gari linashusha na kupandisha kile chuma, zile nyaya, kile chuma ikagusa kwenye zile waya za umeme. Baada ya kugusa pale, ikatokea shoti ya ghafla, hasa kwa wale ambao walikuwa wameshika lile kontena. Ninapozungumza na kwamba watu wanne wamepigwa shoti, lakini wameondolewa hapa wote wakiwa bado ni salama, japo wana majeraha makubwa kwa ajili ya matibabu, na bado hatujajua nini ambacho kinaendelea kule walikopelekwa.
Hao majeruhi mmewapeleka wapi?
Kwa taarifa tu ambazo zimekuwepo kwa muda huo mfupi, imeonekana kwamba wanatolewa pale kupelekwa hospitali na hatujajua wamepelekwa hospitali ipi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Endelea kufuatilia mitandao ya Mwananchi kwa taarifa zaidi.
Sio sana.